Asante sana. Tunaendelea na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Swali la jirani yangu Mheshimiwa Joel Mwaka, mbunge wa Chamwino.
Barabara ya kutoka makao makuu ya wilaya ya Chamwino kuelekea kaskazini ni ya vumbi na ina madaraja mawili makorofi yaliyoko kati ya Chilonwa na Uzali na jingine ni kati ya Dabalo A na Dabalo B. Je, serikali ina mpango gani wa kuyajenga madaraja hayo mawili? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Chilonwa, naomba sasa swali langu namba 151 lipatiwe majibu.
Majibu ya hayo ya wananchi wa Chilonwa, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Injinia Ngonyani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joel Mwaka Makanyaga, mbunge wa Chilonwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, madaraja aliyotaja Mheshimiwa mbunge yote yapo katika barabara ya Chamwino Ikulu Junction kuelekea Chamwino Ikulu, Dabalo hadi Itiso yenye urefu wa kilomita 80.43 ambayo ni barabara ya mkoa inayohudumiwa na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kupitia Wakala wa Barabara TANROADS mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Spika, kati ya Chilonwa na Nzali kuna daraja la mfuto vented drift iliyojengwa katika mwaka wa fedha 2013/14 ambalo linatumika ingawa linakabiliwa na changamoto ya kuziba, yani siltation. Aidha, kati ya Dabalo A na Dabalo B pia kuna daraja la mfuto ni solid drift iliyojengwa mwaka wa fedha 2014/15 ili sehemu hiyo iweze kupitika. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia wakala wa barabara TANROADS itaendelea kuyafanyia matengenezo madaraja hayo mawili yaliyopo ili yaweze kupitisha maji na barabara hiyo iweze kupitisha na kupitika majira yote ya mwaka. Aidha, wakala wa barabara utaendelea kuifanyia matengenezo ya aina mbalimbali barabara hii ili kuhakikisha inatumika kwa usalama wa watumiaji na kuwaletea maendeleo kiuchumi na kijamii wananchi wa Chilonwa.
Mheshimiwa Joel Makanyaga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini naomba niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa madaraja haya jinsi yalivyojengwa, kipindi cha mvua huwa ni kero kubwa kiasi kwamba mawasiliano yanakatika kabisa, pamoja na kwamba madaraja yapo, watu wanashindwa kuja mjini, wanashindwa kwenda vijijini. Na kwa kuwa tunafahamu kwamba uchumi unategemea sana barabara na barabara zinaunganishwa na madaraja, na kwa kuwa maeneo hayo ya jimbo ndio maeneo yenye uchumi mzuri, kwa maana yanapata mvua za kutosha na mazao yake ya kuaminika, je, serikali haioni umuhimu wa kuyajenga madaraja haya katika kiwango cha kuyafanya yapitike hata wakati wa mvua, ili wilaya iweze kupata mapato na uchumi kipindi chote na watu kuondolewa kero za kusafiri wakati wa mvua?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Ngonyani.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Joel Mwaka Makanyaga, mbunge wa Chilonwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Makanyaga kwa namna alivyoitikia wito wetu wa kuingia kwa umakini kuhusiana na matatizo haya ya madaraja mawili Kwa taarifa tulizonazo kupitia TANROADS mkoa, madaraja haya yanapitika, isipokuwa kwa mwaka huu mvua ilikuwa nyingi sana na siltation iliziba, maji yakawa yanapita juu ya daraja, na tunaamini hali ya mvua ya mwaka huu ambayo haikuwa ya kawaida, pengine mifumo miaka ijayo hali haitakuwa hivyo. Mheshimiwa Spika, hata hivyo tutahakikisha TANROADS mkoa wanaendelea kuyaangalia haya madaraja na wakiona kuna umuhimu ya kuyapandisha, kuyaondoa, kuyapanua na kuyageuza ili tulete daraja tofauti na zaidi ya hii vented drift. Kupitia road board ya mkoa mapendekezo hayo yatapitiwa na hatimaye serikali itaangalia namna ya kuyashughulikia. Lakini kwa taarifa ya road board mkoa pamoja na TANROADS mkoa, mazingira ya madaraja hayo ambayo tumeyatengeneza mwaka jana tu na mwaka juzi ni yanatosheleza kwa mazingira ya kiuchumi yalivyo sasa katika hilo eneo.
Asante sana. Sasa leo nataka niwachukue watu wa mwisho mwisho, maana watu waonioni kidogo. Tuanze mwisho pale.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika,
Wapi si huku?
ningeomba Mheshimiwa Waziri atuhakikishie barabara ya kutoka mwisho hapa karibu na chuo cha mipango hadi pale Msalato.
Mheshimiwa Nkamia, hapana hapana. No, samahani. Nimempa nafasi. Samahani mdogo wangu.
Mheshimiwa Spika, usiniache tu nimalizie.
Na maiki imewaka, kwa hiyo nikajua anaongea kushoto kwangu kule.
Nilikuwa naongea.
Endelea kaka.
Niendelee?
Hapana, Mheshimiwa Nkamia kaa, ni huku kushoto.
Mheshimiwa Spika, naitwa Jafari Michael, mbunge wa jimbo la Moshi mjini. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tatizo lililojitokeza katika jimbo la Chamwino Chilonwa halitofautiani na hali iliyojitokeza katika halmashauri ya manispaa ya Moshi kutokana na mvua iliyonyesha ambayo imeharibu miundombinu sana. Je, na sababu kubwa ya uharibifu huo ni kutokana na mwelekeo wa namna ambavyo TANROADS wameelekeza maji kwenye kata za Msaranga, kata ya Shirimatunda, kata ya Ng'ambo, kiasi kwamba madaraja yameharibika sana. Serikali inatoa ahadi gani kwa wananchi wa Moshi kwamba itatoa maelekezo kwa TANROADS kuhakikisha wanarekebisha miundombinu iliyoharibika?
Majibu ya swali hilo la mbunge wa Moshi mjini, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, majibu mafupi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Moshi mjini ambaye ni mjumbe wa kamati ya miundombinu, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba tutawasiliana na TANROADS ili wakayaangalia hayo maeneo ili hatimaye wajue nini cha kufanya katika kurekebisha mawasiliano. Na kwa kweli mawasiliano yamekatika sehemu nyingi za nchi yetu, na kama ambavyo nimekuwa nikijibu hapa mara nyingi, tulitoa maelekezo maalum kwa TANROADS mkoa kwamba sasa baada ya mvua kuisha tuelekeze nguvu zetu katika kurekebisha mawasiliano pale ambapo yamekatika.